Aingie mbinguni, eh?
Mm.
Unaona sasa, sababu alikufa kwa watu wote dunia mzima, 8 billion people, ili tuingie sasa lazima tutengane na dhambi.
Mm.
Eh, unasikia dadangu?
Mm.
Inafaa utengane na dhambi.
Mm.
Unaona sasa? Unaona sasa? Na kuna maneno mengine inaongelea hapo kwa Biblia yenye inafaa ujue.
Mm.
Unaona unaendaga kanisa kweli? Unajua sasa nilielekezwa tu na jirani nikuje nikuje nishare na wewe neno la Mungu na nikasema wacha tu.
Mm. Mm.
Wewe unaendaga kanisa kweli dada?
Mhm. Naendana.
Na kanisa.
Mm.
Mm.
Venye nime
Nilivaa hivi dada, hata kama niko ya majenzi.
Kwani nimevaa aje? Si niko kwa nyumba?
Eh? Ai, yenye nilivaa hivi hata kama mko kwa nini ya majenzi dada.
Mm?
Ah, mtu ananao pale.
Sasa
Eh?
Madam, ni nini tunagonga mlango na usikii?
tuko na pasta tunaomba.
Habari yako basi.
Huyu ni la mzuri sana.
Tunagonga mlango tangu tunafinya mlango ni nini?
Hey, tena shida ingine wajameni. Hii niko na shida mingi.
Basi tunagonga mlango umenyamaza, ni mahubiri gani
Ni nini tena fundi?
Na hii si nyumba yangu, hii si nyumba
ya pole pole?
Relax, relax.
yangu. Ndugu yangu, mimi si nyumba yangu. Nitaenda nifungulie yeye.
Nilikuwa na tunaomba.
Unaomba maombi gani yenye
Huwezi toka.
Eh?
huwezi sikia? Mimi sina,
Wacha kuongelesha mtumishi.
hakuna mambo na mtumishi bwana.
Huyu ni
Eh?
Tumekujia pesa yetu bwana. Sisi hatujakuja kanisa. Pesa yangu tukishalipa pastor utatuombea.
Haya, vile umeingia kwangu, sikiza fundi, vile umeingia kwangu, ni utulie usikize maneno ya Mungu, alafu tukisha nini
respect the man of God. Eh,
Eh.
tunini.
Maneno ya Mungu gani na tunataka pesa, hujatulipa pesa. Wewe pastor ndio unaweka hapa.
Wewe wewe
Unakula juice na kila siku. Mimi maana nimeokoka, Mwenyezi Mungu Yesu alizaa nikufia msalabani. Yesu alizaa nikufia msalabani.
wacha kuongelesha mtumishi.
Bwana tunataka pesa wewe bwana, wacha mambo na kutulia.
Tulia.
uko na deni ya huyu jamaa.
Pastor unahubiri na msichana amevaa hivi, ni mahubiri gani hii?
Sasa nimevaaje?
Uliona Mary Magdalena alivaa hivi.
Eh?
Umehubiri na umevaa hivi hata injili inaingia ama kuna kitu ingine inaingia
Mbona
Umekuja kuomba deni ama umekuja kuangalia venye amevaa?
apart from Bwana ndio bwana. Hii ni injili
Kaa usikize
Eh?
inaingia ama kuna kitu
injili.
Eh?
ilikuwa inaingia apart from injili?
Kaa usikize injili.
Eh?
Sasa injili gani? Hata sio mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Eh? Eh?
Huyu ako na deni yetu hajalipa, tumepaka rangi hapa juu. Pastor, wewe ndio unakuja hapa, mmesha kula nini nini? Mnafanya nini?
Wewe umetupata kama tunakula ama tulikuwa tunakula neno la Mungu?
Pastor, tuhubiri,
Tulikuwa tunakula neno la Mungu hapa.
shida yako ni gani?
hakuna neno la Mungu ulikuwa nakula.
Eh?
Apart from just vitu mlikuwa mnakula naona.
Wajameni, mbona wewe unakwanga vita?
Sio neno la Mungu. Sio beta.
Ongea polepole,
Bwana tutafute pesa, mimi nikilipwa yangu ziniombe.
ongea polepole, ongea
Huyu ni mtumishi.
Hata ukuwe mtumishi bwana, mimi
polepole
Eh?
sikukufanyia pastor, mimi nilifanyia huyu madam.
tafadhali, ongea polepole. Tuko na pasta, heshimu hata
Sasa umeingia
Hakuna mambo na pastor, pesa muhimu.
pasta.
Mimi niko na familia. Umeniweka hapo.
Heshimu Mungu bwana.
Pastor si amekuja hapa, utampikia, utamlipa.
Ukiingia upate mali watu wanaongea neno la Mungu.
Mimi naheshimu Mungu na Injili.
Tulia.
Huyu ndugu eh?
Sasa si pesa yako nitakulipa.
Lakini tuhubiri Injili ya ukweli, hata kama Biblia inasema mahali watu wawili wamekusanyika, jini neno la Bwana inasikika. Lakini kuwe watu wawili, mahali watu wawili wako mnafanya injili ingine.
Wewe umekuja kulipa
Hey, huu ni
Tulia.
deni ama ule ama huyu alikuwa anakufanyia kazi kama anakutaka.
mtu aina gani haki ya Mungu?
Unajua wewe umeumbika vizuri sana, eh?
Hakuna mambo na kutaka pasta. Wewe umekuwa hapa na huyu msichana ako na pesa yetu sasa hivi one month.
Eh? Eh. Mimi sasa nitajuaje?
One month.
Mimi nimemletea tu pesa
Bwana tuombe injili ya ukweli.
Sikiza,
Hata wewe unafaa umwambie.
aniambie nini?
Tulia, tulia.
Aniambie nini?
Hakuna mambo na kutulia. Hii ni injili gani mnaomba?
na si tulifanya na huyu ndugu yangu na anakuambia utulie na wewe hutaki kutulia.
Bwana tuombe injili ya ukweli.
Tulia, uheshimu Mungu.
Eh?
Bwana kama wewe hutaki pesa yako weka.
Si ati
Eh?
Eh.
sitaki.
Eh?
Tutulie,
Ni Mungu lazima uheshimu.
Bwana wacha kudanganya Mungu ati niogope kukuuliza pesa yangu ati nisimu Mungu, heshimu Mungu.
haina shida.
Hata Mungu anajua ni haki yangu.
Na
Mungu anajua ni haki yako, but
Si Mungu ndiye alinipatia nguvu nifanye hiyo kazi.
si tukuombee uokoke saa hii.
Hakuna mambo ninataka pesa yangu najua kuomba kwa.
Eh? Eh?
pastor,
Wewe inafaa uokoke tu. Inafaa uokoke ndio hasira ipunguze, kwa sababu hii hasira yenye umejaza hata kama unauza deni.
Hakuna mambo na kuokoka. Pastor, basi nilipe basi 3000.
Eh?
Najua pastor hana pesa, amekuja hapa mambo yake.
Eh?
Kama mnafanya unadhani injili inaingia hivyo vile unafikiria.
mambo gani?
Injili ni mtu kuamini.
Tu relax, nikupe pesa yako.
Huyu ndugu yangu anaendaga kanisa kweli ama
Ni nini? Nani amekukasirisha?
Bwana nipatie pesa yangu bwana. Nipatie pesa yangu.
Eh?
Wewe shinda hapo ajui mambo ya Mungu, ajui mambo ya Mungu. Na pesa hakuna deni yetu.
Wewe uende tu nitakutumia kwa simu.
Unanitumia nilikufanyia kazi pasta, nirudishie pesa bwana.
Pesa na si sasa nitakutumia.
Wacha kunikosanisha na Mungu bure, pastor.
Nitakutumia pesa yako.
Pastor, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena.
Unasifu Bwana na umekuja hapa na hasira.
Na hasira.
Eh?
Bwana, tutakosana katika
We bwana gani unasifu na umekuja na hasira?
Nilipe pesa yangu. Wacha kunikosanisha na Mungu.
Nitakutumia. Leta namba yako. Leta namba yako.
Wacha nikuwekee pesa yangu.
Hakuna namba yenye namwekea.
Bwana hutaki anilipe.
Tuheshimiane. Umesikia? Huwezi kuja kwangu, nafanya mambo zangu, alafu nakuja kunikasirisha kwa nyumba yangu.
Hakuna kitu unaniambia.
Umesikia?
Hakuna kitu.
Umesikia?
Sasa hii ni injili gani mnafanya?
Wacha, wacha wacha wacha.
Pastor, weka kando.
Mbona hii ni injili gani? Mbona hii ni injili gani? Wacha kunisika mimi.
Umesikia?
Mimi usinisike.
Hufai kukuja kunigombanisha kwangu.
Hakuna kitu unaniambia. Mnafanya injili gani?
Sema namba yako, wacha sema namba yako.
Gani? Tunaona huyu sio Mkristo. Tunaona huyu sio Mkristo.
Wewe leta namba yako
Nifanye sitaki na pesa yako. Sasa hiyo kitu, hiyo Holy Spirit unaongezewa. Hiyo Holy Spirit.
Wewe ni mtu aina gani?
Utaona.
Nilitoka kwangu.
Wewe
Wewe ni mtu aina gani?
Hata hiyo nyumba sita.
Swali.
Dada huyu jamaa kuna pesa alikuwa anataka kweli?
Pastor, achana naye.
Kama hakuwa anataka pesa.
Huyo si pesa. Hata mimi nimeshangaa huyo si pesa.
Wewe wacha amani wa Bwana atakuwa na wewe na hata mimi pia sasa niende nyumbani na nitazidi kukuombea na Mungu atakusaidia.
Asante.
Na Mungu akubariki.